Hello, Mr. John.
Rita, hivi unajua kwamba mume wako amekuja ofisini kwangu mimi kunipiga mikwara, ananiambia nikuache, yani azifu kwamba mimi na mahusiano na wewe. Nikamuelezea kuhusu issue yako wewe na Alice. Namuonesha mpaka picha, ametaka azione, nimemuonesha, anakataa kwamba hamfanani.
Subiri. Hawezi kukufanya kitu chochote, hawezi.
Rita, nisikilize. Hivi unajua mimi haya mambo ya vita vita haya mimi sio mambo yangu kabisa yani. Yaani sio mambo yangu kusema la ukweli.
John, I know, usiogope. Wewe usiogope, hawezi kukufanya kitu chochote.
Safari ya wapi na
Adrian, nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba hiki ambacho kinachoendelea ni upuuzi wa hali ya juu. Na kama nitaendelea kukaa kimya, basi mimi nitakuwa ni mpumbavu sana niliyepitiliza.
kwa unataka kufanyaje?
Nataka niende ofisini kwa mzee.
Kufanya nini tena?
Kwanza nataka nijue kwa nini wewe umefukuzwa kazi. Alafu la pili, nataka nijue kwa nini Ronald anapewa kipaumbele cha hali ya juu ambapo mimi sioni sababu zake za msingi.
Good morning, baby.
Tori. Vipi?
Come on, sweetheart. Nataka umtamkie mtoto wako chochote.
Ah, no, Tori, hapa tuko.
I know, please. Amka bwana, nataka umtamkie mtoto wako chochote. Come on. Eh, jamani kidogo tu.
Saizi ni muda wa kazi.
Yes, ashika. Ah.
Can I come in?
Naomi, naomba unisikilize. Kuna wakati unahisi unajenga kumbe unabomoa. Please. Mimi naomba uache tu.
Adrian, wala usiwe na wasiwasi. Mimi ninajenga na majibu utayapata very soon.
Naomi. Naomi.
Doreen, I am so sorry to interrupt. Na hii proposal nilikuwa naomba uipitie ili uweze kumpatia boss.
Sorry. Hii proposal umeandika wewe?
Yeah, kama unavyoona.
Oh. Sawa. Nitapeleka kwa bosi.
Thank you.
Nyanya hizi hapa. Umeziona nyanya?
Na kwa rosti lako lile.
Naenda kutolea kitu cha nazi leo.
Yaani kama nakuona. Bwana leo nitakoma mwenzangu.
Hizi zinatosha bwana.
Zinatosha.
Na nyingi nazo zinakuwa sio nzuri kwenye mboga.
Sio nzuri. Mchuzi unakuwa mchungu.
Haya. Kuna vitunguu. Nichukue vitunguu.
Vitunguu upendi?
Anapenda. Chukua na vitunguu.
Chukua na vitunguu.
Mimi najua wewe mzee wa marosti. Karoti. Wewe unapenda kutafuna karoti najua. Moja nitakuchukulia utafune baby.
Nitatafuna tafuna wakati unamenya menya.
Mambo ya mahaba.
Ndio mahabati.
Ninachokupendea. Yaani unajali sana eh?
Eti sana. Asante baby. Lazima uongeze vikolombwezo. Ndio maana sisi tuko pale pale. Unanimaliza.
Kweli. We binti. We binti we. Njoo.
Karibu.
Fresh vipi beach boy?
Fresh, niambie.
Fresh. Nafikiri Mondichi ndo anapokaa siku zani, si ndio?
Ndio.
Okay. Yupo?
Ndio.
Nilikuwa na mzigo wake hapa. Si unajua Mazonga mtaani kaangusha mbuzi. Tumejichinjia mbuzi wetu nini sasa, kulikuwa na vinyama choma tumemchomea hapa na kuna haya maji ya gold.
Unamwangalia huyu unamjua?
Hapana.
Kwa unapenda kuangalia waume za watu?
Mimi sijamwangalia.
Baby muache.
Nimwache? Wewe unatamani sana wanaume za watu wewe?
Hapana, mimi sijamtamani.
Wewe. Hebu nisikize nikwambie. Muda mrefu tangu unatoka kule na kuangalia tu jinsi unavyomwangalia macho kama paka la Muhimbili. Kwa sababu gani?
Lakini mimi sijamtamani.
Ina maana mimi nakuongopea hujamwangalia kwa sababu gani wewe?
Usifanye hivyo baby.
Wewe unamtetea unamtamani huyu?
Hapana, hapana, hapana baby.
Sasa kumbe kwa nini unamtetea?
Sasa yeye anamletea zawadi mke wangu akiwa kama nani? Eh? Yeye hajui kama huyu ni mke wa mtu.
Oa, beach boy. Neno la Muni ni sheria na alipingwi. Mimi nimepewa maagizo, nimetekeleza. Sikuzani.
Abe.
Oya, oya. Unamhitaji mke wangu tufikiri kama vile una mamlaka naye wewe? Unamhitaji hivyo mke wa mtu?
Mama, Mazonga si unamanya vizuri?
Kafanya nini?
Aha. Leo unajua mtaani tumedondosha mbuzi pale. Kwa hiyo kulikuwa na nyama choma ya mbuzi hapa tumekuletea na kuna maji ya gold hapa.
Mbuzi.
Yeah.
Wewe binti unajifanya mjanja sana eh?
Mimi sijamwangalia lakini
Unajua jinga sana wewe. Ndio ulivyofundishwa kwenu kuangalia wanaume za watu eh? Na kuwatamani wanaume za watu eh? Mimi mwanamume mwenyewe nimempata jioni. Nina miaka 20 sijawahi kuitwa baby. Mwanamume mwenyewe nimempata katika jua la jioni wakati jua ndio linazama. Alafu namwangalia angalia mwanamume wa mtu unamjua wewe? Pumbavu. Sasa kwani ukaondoke? Alafu wewe unamhurumia unamtaka?
Hapana, hapana baby.
Wewe nitakuumiza mimi. Baby. Pole. Umeumia?
Kwa mbali niko nishaanza kuogopa.
Pole sana. Usiniogope bwana. Pole sana. Mimi mkali. Sicheze twende.
Bibi mkali. Ndio hivyo ujue.
Kwa hiyo na wewe sasa ndio unapokea, si ndio manake?
Mume wangu, kwani nimemwomba?
Alafu bro, ulitaka tupe au?
Oh bro, hizo dharau unajua unaniletea. Dharau unajua hizo. Dharau unajua hizo bro. Hivi mwanamke, kwa nini unadharau kiasi hichi wewe? Eh? Unajua mwanamke, dharau mimi sipendi unajua.
Mume wangu, nyama ni tamu hii.
Unajua dharau hizo unazoniletea.
Onja kidogo. Kula bwana wewe hapa. Na mifupa mifupa. La mume alesteki. Kula mume.
Mimi sipendi dharau.
Bana wewe.
Hapo mnakula mimi wapi?
Ah, twende ndani. Maana
Mimi sikujua kwamba mimi sipendi. Masia, mimi sipendi dharau zako.
bwana wewe twende ndani, tukalie ndani bwana wewe.
Ijirudie tena sasa.
Ah, maana hapa majirani hawachelewi kuleta vibakuli vyao.
Ijirudie tena sasa.
Ah.
Habari zenu?
Salama bosi.
Natumaini wote ni wazima. Niko hapa, kuna habari njema nataka niwape. Kuna mfanyakazi mwenzetu ambaye ni Rita. Kuna proposal aliiandaa, pia alileta kwangu. Baada ya kuleta kwangu, mimi nilipeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi aliipitia, pia naye aliipenda. Pia tuliona wateja pia wataipenda. Baada ya hapo, Rita aliomba wafanyakazi wote na nyie pia muipitie. Kama mnavyoziona ni hizo hapo tulizozigawa. Ataielezea mwenyewe. Karibu sana.
Asante. Habari zenu jamani?
Salama.
Kwanza ni kushukuru boss kwa kunipa hii nafasi. Lakini kingine nilikuwa nianze kwa kuomba samahani kwa hichi ninachoenda kukiongea, kwa sababu huenda kinaweza kikawakwaza maybe kwa namna moja ama nyingine. So ningeomba kwanza niombe samahani. Hichi ninachoenda kukiongelea hapa sasa hivi hakihusiani kabisa na proposal ambayo niliiandaa, wala msihangaike hata kusoma hizo kopi hapo mezani. Lengo langu kubwa ilikuwa tu ni kukutanisha wafanyakazi wote kwa pamoja ili niweze kuwaambia kinachoendelea kati yangu mimi na mume wangu Ronald.
Rita.
Sasa hizi
Unamsalimia nani? Kahaba mkubwa wewe. Mtembea na wachumba za watu. Tena usije kaongea kitu unapokuwa naongea. Nimekuja hapa ili muweze kunieleza mnamfanyia nini babangu? Kiasi cha kwamba naona kwamba nyinyi ni bora zaidi. Halafu mimi na Adrian ni kama takataka kwake. Ha? Halafu inafikia hatua mpaka Ronald anakuwa na hadhi ya kuonekana kama mtoto wake wa kumzaa. Ili hali mimi Naomi ambaye ni mtoto wake kabisa kipenzi sina thamani kwake. Kwa hiyo nataka mnieleze leo mnamfanyia nini babangu?
Naomi, umekuja kufanya nini hapa?
Baba, Rita na mumewe ni watu wabaya sana. Kwa hiyo nimekuja leo ili niweze kuwaeleza live.
Ondoka uende nyumbani haraka.
Baba, Lakini
Ondoka! Ebo.
Jamani, kiufupi ni kwamba mume wangu Ronald aliambiwa kwamba mimi nimefumaniwa na mtoto wa bosi. Mimi nimegombana hadi na mtoto wa bosi wa humu ndani ofisini. Kwa sababu gani? Bwana huyu alisema amenifumania mimi na mchumba wa mtoto wa bosi. Kumbe sikuwa mimi, alikuwa ni mdada mwingine huko tofauti ambaye anafanana na mimi.
Hivi wewe Rita una akili sawa sawa wewe?
Binti yangu, naomba uwe na amani. Kafanye kazi kwa amani. Endelea na shughuli zako kama kawaida. Haya, asante.
Yaani wewe umefanya usaliti alafu unakuja kuutangazia umma. Uko sawa kwenye akili yako wewe?
Alice!
Alice nani?
Alice! Alice! Njoo. Njoo, ingia, njoo. Njoo, njoo usimame hapa.
Oya, oya, acha kulalala bwana.
Niambie mzee bosi.
Oya wewe, kuna issue usema nataka kuniambia. Mimi nataka kuchomoka. Issue gani?
Kweli mwanangu. Da mwanangu nilipitiwa na usingizi eh?
Wewe niambie bwana, kama mambo ya issue nipe issue sasa hivi. Mimi sina hela.
Unajua mwanangu, nimekuja kugundua sisi wanaume ndio tuna matatizo, tunashindwa kuishi na wanawake. Jana wakati natoka hapa kazini, nilitoka hapa nimefuse, yani nasema leo nikifika nyumbani tu Sikuzani lazima nikamzingue. Ni lazima aondoke. Mwana mzazi. Lakini sasa nilikaa nikatafakari, nikaja kugundua Sikuzani ni mwanamke mzuri tu.
Da.
Kama mnavyomuona, huyu msichana ndo alifananishwa na mimi, na huyu ndo alofumaniwa huko na mtoto wa bosi, na sio mimi. Kama mnavyomuona, huyu ni huyu na mimi huyu hapa. Na huyu ndo msichana mimi nilofananishwa naye na ndo alofumaniwa huko na Naomi.
Usicheke bro, nakwambia kweli.
Hamna, mimi nakusikiliza, mimi nimecheka, mimi nakusikiliza.
Nikaja kugundua kuwa Sikuzani ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye hana matatizo. Umeona bwana eh?
Da.
Nikagundua kumbe ni mimi mwenyewe tu nilikuwa sijajua namna ya kuishi na ule mwanamke.
Ah.
Yeah. Unajua jana kuna kaupendo fulani hivi nilimuonesha. Alisa alikipokea vizuri sana. Nikagundua huyu ndiye mwanamke wa maisha yangu. Kwa kweli kabisa, sibadilishi mwanamke tena.
Ha.
Yeah, nakwambia. Mimi nakupa hiyo. Hiyo ni
Kwa hiyo sasa hivi umeridhika na Sikudhani?
Aisee, pale nimefika. Nimetua. Sina kingine chochote nitakacho.
Mume wangu huyo.
Alice, nashukuru sana. Nenda tu kanisubiri pale nje.
Kama mlivyomuona huyo msichana. Lakini kabla sijamaliza, ningependa niwaambie kitu kingine. Kuanzia leo mimi sio Mrs. Ronald tena.
Du.
Na kuanzia sasa mimi niko single na jimbo liko wazi.
I say ni umependeza. Hicho kijola umetoka nacho sawa.
Mume wangu. Leo si nimevamiwa bwana na mashoga zangu.
He, umevamiwa na nini tena?
Ile Idi anatoka tu shule. Hata kumpokea mwenyewe sijampokea. Kumbe leo kuna Kigoma Tandale. Natakiwa leo nikacheza leo. Kigoma huko kimetaradadi. Hivi ninavyokuambia nimemleta Idi ukae naye mpaka jioni mume wangu.
Sio tatizo. Huo ni mwanangu. Mlete. Oh, oi, Idi. Idi. Lakini mke wangu ungembadilisha hata nguo basi jamani.
Mwanaume. Yaani mimi nichelewe kwenda kwenye Kigoma kisa kumvalisha huyu. Yaani ninavyokuambia sisi wenyewe tumekodi daladala. Ninasubiri pale Mzambalauni. Mwanaume sije nikachelewa mzio.
Sawa.
Na leo nachelewa kurudi kwa sababu nasikia kuna mibia. Kuna mibia. Na hisi kweli mpaka mida saa 8 8 hivi.
Lakini pia kabla sijaondoka nilikuwa nataka niwape exclusive. Kwa sababu hii najua hamwezi kusikia popote ila mimi tu. Mfanyakazi mwenzetu Doreen na my ex-husband Ronald wanatarajia kupata mtoto. Hongera yao.